Unaamua kunifanyia vitu kama hivyo? Kuanzia leo hii sihitaji nikuone nyumbani kwangu, maana unakuwa mjinga. Najitahidi kukusomesha, kumbe unaleta upuuzi. Kwa hili silikubaliani nalo, yaani silikubaliani nalo. Hebu nyanyuka hapo, kaweke vitu vyako ndani. Fanya haraka huko.
Zulfa, usitaki kuniambia na hilo begi ndo safari ya kwenda kwa wajomba zako?
Baba kanifukuza nyumbani.
Kakufukuza sababu nini?
Yaani kanifukuza kabisa, hataki kuniona, na mimi mwenyewe ninavyojihisi ndani ya mwili wangu nina mimba.
Una mimba? Zulfa, umefanya nini rafiki yangu? Unajua mimi nilikuwa nakutegemea. Ina maana usia wangu wote nilikuwa nakupa kwako ni kazi bure.
Sio hivyo rafiki yangu.
Ila
Mitihani ya mwalimu ile nadhani ulikuwa unaijua yote, na kila kilichokuwa kinanitokea nilikuwa nakwambia mwanzo mwisho. Ndicho kilichonikuta leo hii mpaka mimi nafukuzwa nyumbani na sielewi naelekea wapi. Yaani pande zote mbili ni kuchungu. Baba akipiga simu kwa kina mjomba ndo hatari. Yeye mwenyewe nyumbani kwake ndo kama hivyo kashanifukuza. Yaani hapa sielewi naelekea wapi na ili begi na mimi sijui nitalala wapi sijui.
Kwa hiyo wewe unafikiria nini rafiki yangu?
Yaani hapa mimi nimechanganyikiwa. Sielewi. Sielewi rafiki yangu.
Nielekeze ili nikusaidie unachofikiria wewe sasa hivi kitu gani? Au unataka uende wapi?
Sina pa kuelekea rafiki yangu, kama unavyonijua mimi na baba, baba na mimi toka mama afariki. Leo hii ndo kama hivyo nafasi alionigea baba ya mwisho kusoma nimeshaichezea. Eh? Bora at least ningekuwa mzima. Sasa ninajihisi kabisa mimi nina mimba. Naenda wapi mimi? Sina pa kuelekea. Yaani unavyoniona hapa mimi nazurura tu mtaani.
Basi usilie rafiki yangu. Usilie, umesikia? Usilie, nyamaza. Njoo. Nyamaza rafiki yangu. Usilie, umesikia? Tujue tu tunafanyaje.
Sawa.
Ukilia wewe tujue tunafanyaje rafiki yangu. Na wala ukilia sio mwisho wa matatizo.
Sitaki kukuingiza kwenye matatizo rafiki yangu.
Mimi nipo tayari kwa lolote lile.
Hapana,
Mradi tu nikusaidie.
umesemwa sana kuhusu mimi na umeitwa majina.
Unayoyapitia wewe hayo, mimi nilipitia zaidi ya hicho rafiki yangu. Ndio maana sipendi. Nataka nijue unaenda wapi ili nikusaidie.
Sitaki kukuingiza kwenye matatizo hapo unavyoniona. Nikitembea nikichoka, nikunywa sumu tu kufa basi.
Unasemaje?
Ndio, niache tu niende, niache niende.
Zulfa! Ee Mungu, umlinde rafiki yangu huko anakoenda. Asikutwe na mabaya yoyote, wala asiwaze kujiua. Apambane tu kama anavyopambana mimi rafiki yake.
Hatima yangu ya kusoma leo iko wapi? Ndio naisha kufukuzwa nyumbani. Nitaenda kukaa wapi mimi? Mungu wangu, mimi nitaenda wapi jamani? Bora nifie porini mimi, nitaenda kukaa wapi? Baba kanifukuza jamani. Kusoma kote kwa bidii kumeisha kutimuliwa nyumbani mimi.
Unaweza ungenisamehe babangu. Japokuwa nimekutia hasara baba, utanisamehe, mimi nitajiua. Bora ninywe sumu nife siku.
Mjomba. Mjomba.
Ah,
Vipi mjomba wangu?
yani salama. Mmekuja.
Naam mjomba wangu.
Karibuni mkaya. Yaani afadhali mlivyokuja. Ila mmenichanganya kitu kimoja. Yaani mwanzo mlikuwa mtembei hivi, alafu mlikuwa kama chui na mbwa. Umeona bwana? Kwa hiyo leo mmekuja wote, au sio? Kuna shida gani? Alafu natakiwa mniambie kitu gani kinaendelea.
Da, cha kwanza nashukuru Mungu mjomba, manake wanasemaga wenyewe wagombanao lazima wapatane.
Ndio.
Na nimshukuru dada yangu kanisamehe, na leo tupo pamoja, tunasalimiana, tunacheka pamoja, tunafurahi pamoja. Na pengine sijatembelea kwao, tunahisi atanikaribisha na chakula.
Ndio hivyo mjomba, kama alivyokuambia rafiki yangu. Hapo nyuma kuna magumu yalitokea yakafanya mpaka mimi nikakatisha masomo na yakatokea yasiyokuwemo yakakuwemo. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akajua kosa lake, akanisimamisha karibia mara mbili kuniomba msamaha, lakini nilikuwa mkaidi kwake. Akaenda kwa dada akamuelekeza, na mimi nikaona haina budi tu nimsamehe, maisha yaende.
Hapo sawa, nimekuelewa. Na alafu kitu nilichopenda wenyewe mmepatana vizuri, umeona bwana. Lakini leo ilibidi hapa nifanye jambo, wanaogombana ndio wanaopatana, si ndio?
Umo umo.
Ila yani leo mmenikuta kuna kitu ambacho kizito. Ilikopo mwaka gani? Ile ilikopo 73. Mimi nilikuwa mdogo kindongonicho. Umeona bwana?
Mjomba.
Ila mimi sijazaliwa kwenye holi la wanyama. Nataka nikwambie kitu kimoja, si ndio? Yaani kipindi mimi nilivyokuwa mdogo, kuna mdudu mmoja akaja akaning'ata. Alivyoning'ata ule mdudu, kwa hiyo macho yangu yakawa yaoni vizuri. Umeona bwana? Ila siku ya leo kuna kitu ambacho kimenitokea hapo shamba hapo, mpaka mawani yangu yameanguka. Alivyoning'ata mosquito hapo hapo nikapatwa na anopheles. Umeona bwana? Ile anopheles ikawa inanishambulia taratibu, lakini cha ajabu, yani ile anopheles ikawa inakula jicho, yani inakula jicho, inakula jicho. Umeona bwana?
Naam.
Kama unavyojua, yani bungo aliliwi na kijiko, bungo linachokonyolewa. Umeona? Yani bungo linachokonyolewa na kidole. Kwa hiyo na yule anopheles alikuwa anakula jicho, kala jicho. Kwa hiyo mpaka leo macho yangu hayaoni vizuri. Umeona bwana? Ila tusipoteze muda. Tusipoteze nini?
Muda.
Hapa mimi sioni vizuri. Naomba mnisaidie ndugu wangu.
Naam.
Mwache sister hapa uende kule shamba kule. Mpaka mzee Bobo na mzee nani huyu? Mzee Kumianga. Umeona bwana? Kwa hiyo pale ukifika utakuta mawani yangu. Ukiachukua yale mawani njoo nayo nisaidie ndugu yangu.
Sawa mjomba, nimekusikia na nitaenda huko shamba na nitakuletea pia mjomba.
Sawa, basi wahi kwenda wahi kurudi, maana nikamwahi mwanangu nyumbani.
Turufu alimkuta kule. Anatoka mapofu mdomoni.
Nini?
Na puani.
Na puani?